Young Africans wanaenda kutupa karata yao dhidi ya Ihefu. Wenyewe wanaona kama ni mchezo wa kisasi, yaani kisasi kinaenda kulipwa. Lakini kwa kuitazama Ihefu na quality walionayo, wana wachezaji wengi wakubwa wenye uzoefu wa kutosha, na Young Africans na timu kubwa imesheheni kwelikweli. Kisasi hiki tunakiona ndani ya dimba la Mkapa.
Mchezo wa mpira wa miguu una matokeo mengine ya kustaajabisha sana. Yanga amepoteza dhidi ya Ihefu. Ihefu ambayo alikuwa anashika mkia, si ndio eh? Kwenye NBC Premier League. Wanacheza mechi ya marudiano katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Juzi tu wametoka kumtambulisha Adamu Omar Adamu ambaye alikuwa Mtibwa Sugar Ihefu. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo wanajiimarisha chini ya kocha Zuberi Katwila. Juma Mwambusi ameondoka kwenye kikosi cha Ihefu. Kwa hiyo ni wazi mchezo utakuwa mzuri na utakuwa mgumu kwa sababu moja. Ihefu tayari wanajiamini kwamba tunaweza kuwabeat Yanga. Yanga hawakubali kwamba katika duru lote la kwanza wamepoteza kwa Ihefu ambayo ilikuwa ni dhaifu kwa timu zingine zote. Hizo
Sio tu duru la kwanza, pamoja na msimu ulioisha.
Pamoja na msimu ulioisha.
Yeah, kwa maana walikuwa na unbeaten kuanzia msimu ulioisha mpaka msimu huu.
Mpaka msimu huu. Lakini tukizungumzia mechi yao ambayo inakwenda kufanyika, unapata sura mbili tofauti. Ihefu wataingia kwa kujiamini kwamba tumewafunga Yanga, tena sio goli moja, magoli mawili. Yanga wataingia kwa tahadhari kubwa sana kwamba tumepoteza mbele ya Ihefu kwa kufungwa mabao 2-1. Na si kwamba kwa bahati mbaya, Ihefu walicheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo hilo ambalo umelizungumza, kwanza kuna wachezaji ambao wana experience ndani ya kikosi cha Ihefu. Tunazungumzia kina Never Tigere, Nicolaus Wakiro wa dada wako pale. Sasa hivi ameingia Adamu Omar Adamu. Kwa hiyo ni timu ambayo inatembea, ndio kina Juma Said Nyoso, timu ambayo inatembea, si wageni katika mechi za ligi kuu. Wanaweza wakiamua kwamba leo tunapambana tusimame, wanaweza, na kitu ambacho kimeonekana pale katika uwanja wa Highland Estate. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao utatupa taswira kama Ihefu walibahatisha kupata zile goli mbili ama Yanga hawakuwa na ubora katika ile mechi ambayo wamecheza kule katika uwanja wa Highland Estate.
Lakini binafsi ukiweka Ihefu na Yanga kwenye mzani mmoja, mzani wako unaelemea upande upi hasa? Asilimia nyingi za ushindi unaziweka wapi?
Kabla sijakupa jibu, Yanga wana wachezaji bora. Yani wana kikosi bora zaidi, kikosi bora ambacho kinakupa ushindi muda wowote. Umeelewa eh? Kwa hiyo kinachotokea katika mpira wa miguu tunasema timu kupoteza, mfano kama Yanga wamepoteza kwa Ihefu, ni matokeo ya kikatili tunaweza kusema hivyo. Hakuna mtu ambaye alitarajia. Kwa hiyo kwangu mimi ukinipa uzani huo kwamba Yanga na Ihefu wakicheza sasa hivi, natoa asilimia 65 kwa Yanga kupata matokeo.
Bila kupepesa macho.
Ya kabisa.
Yes, hapo hapo kwa Young Africans, squad walionayo, kikosi walichonacho hivi sasa. Wana michuano ya ligi kuu, wana FA, wana michuano ya shirikisho barani Afrika. Michuano ambayo yote wanaiendea kwa ukubwa vile vile. Tunaiona Yanga ikienda na kikosi walichonacho hiki kinatosha kuonyesha ubavu kwenye michuano yote.
Kwenye tunasema ni marathon kubwa sana ndefu ya NBC Premier League, michezo takriban 13 ambayo imesalia. Na ukija kwenye Champions League group stage ina michezo kama takriban 6 hivi mpaka 7. Unahitaji kuwa na wachezaji wapambanaji, wachezaji ambao wanajua kuzicheza hizi mechi za Champions League. Kwenye ligi ya nyumbani of course, kwa sababu ina urefu wake, wachezaji ambao wa daraja la kati of course wanaweza wakacompete, sio? Lakini unapoenda katika michezo ya kimataifa lazima uwe na wachezaji ambao wanajua kupambana katika zile mechi 5 ama 6 ama 7. Unapocheza nyumbani hakikisha katika mechi 4 ambazo unacheza mfano hapa nyumbani, unachukua alama 12 kama sio alama 9. Lakini pia unapocheza ugenini pambana, hakikisha kwamba unachukua alama ngapi? Alama 2 kama sio alama 3. Kwa hiyo wachezaji hao wanao Yanga, kina Stephane Aziz Ki wapo, kina Khalid Aucho, wapo wachezaji ambao tumeona impact yao ni kubwa sana. Sure Boy ameingia katika mfumo moja kwa moja, Kibwana Shomari, Juma Shaban, Soda ya Bemba anaonekana anafanya vizuri, lakini pia Yannick Litombo Bangala wako vizuri. Kwa hiyo squad ya Yanga kwangu mimi katika michezo ya kimataifa sina mashaka, lakini pia ukija katika ligi ya nyumbani pia sina mashaka kabisa.
Kabisa Yes, bwana huyo ni Iddy Salum Kidedea. Natumai utakuwa umeenjoy vya kutosha, lakini sitaki nikuache hivi hivi. Faida kwako unayetutazama na kutufuatilia kwenye kurasa zetu pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Iddy Salum Kidedea, ni mechi ipi huwezi kuisahau ambazo umesimama na kutangaza mpaka leo hii ipo kichwani kwako?
Ziko nyingi lakini nafikiri ni mbili. Nimetangaza nyingi sana ambazo zilikuwa zina ladha, nilikuwa nafurahia pia.
Lakini hizi mbili kama ulivyosema ambazo zimebaki kichwani, Tanzania wana qualify kwenda Egypt katika michuano ya AFCON toka 1980 mpaka 2000 na tumeshuhudia 2010 na ngapi hapa wanakwenda kule chini ya kocha Emmanuel Amunike. Ya pili Simba na AS Vita Club. Mechi ambazo ase zitabaki katika kumbukumbu yangu.